Hizo ambayo ni Tana River na Garissa iliwekwa 1930 na international law, lakini tunaona ajabu ni kwamba watu wa Garissa wanataka kubadilisha mpaka kupitia vile wao wanataka. Kitu kama hiyo tumeona ni uchokozi ya watu wa Garissa. Sisi tunakaa na amani na watu wa Garissa, tafadhali waheshimu mpaka yetu.
North Eastern iko na upaka wake, Tana River iko na upaka. Tafadhali wa ndugu zetu ya North Eastern, mahali saa hii imefika mahali kuja kuangalia jicho mbaya. Hapa Tana River, ng'ombe, mbuzi, ngamia kutoka North Eastern wanajaa hapa Tana River. Hakuna mtu namchokoza, wanaishi tu kibinadamu, kindugu, Kiislamu. Lakini bona sisi huko North Eastern ikikanyaga nje North Eastern akawa mnyama msituni. Kwa nini? Kwa hivyo hiyo lugha kusema hiyo upaka amesongeshwa mpaka amefika Mto Tana, basi hiyo mchokozi, hiyo ni uongo.
Tunataka Garissa waheshimu mipaka, hiyo kwanza. Pili, waheshimu viongozi wetu. Sisi wazee hatutakubali na wala hatutakubali na wala hatutakubali.
Lazima tutafuata mpaka mwisho, tuhakikishe kuwa sehemu zetu hizo ambazo kuwa hazijatupeana title deed, pia title deed zitolewe.
Masuala ya mipaka kwamba watu wasijui wa wapi wanaingilia Tana River na wa huku nako wanaingilia Tana River. Masuala ya mipaka yanajulikana kwa sababu ramani ya nchi ya Kenya imetoa mipaka ya kila kaunti. Kwa hivyo mwingine yoyote atakayekuwa anavamia ardhi ambayo si yake, huyo ni mchochezi na inatakikana hatua zilizowekwa kikatiba zikaweze kukabiliana naye. Lakini kabla hatua, sisi wenyewe pia lazima tujitetee, maana wale wanaotuingilia ni watu na sisi pia ni watu.